Sasa hivi kwenye michuano ya Champions League mpaka sasa hivi draw bado haijatoka, draw ya michuano ya Champions League ambapo Tanzania ni nchi ya pekee Afrika ambayo imeweza kutoa timu mbili, Simba na Yanga, kwenye michuano ya kufuzu robo fainali kwenda nusu fainali, ambapo Yanga ana nafasi kubwa pia ya kwenda nusu fainali, ingawa Simba naye anaitamani nusu fainali kwa muda mrefu sana. Na hii ni draw ambayo inatarajiwa kuachiwa hivi karibuni, ambapo Yanga amekuwa akitaja sana timu mbili, Mamelodi Sundowns lakini na ASEC Mimosas, ambao hawa ndio walioongoza vinara katika makundi ya kufuzu robo fainali. Kingine ni kwamba wengi wamekuwa wakihofia sana Mamelodi Sundowns, lakini majibu mengi sana ya wachambuzi yamekuwa yakizungumza kwamba kwenye vita usichague wa kupambana naye, kwa maana kama ni Al Ahly au Mamelodi Sundowns, wote unapaswa kudili nao, na hii ndiyo draw ambayo inaogopeka sana kwa sasa, Mamelodi Sundowns, lakini pia Al Ahly. Simba hataki Al Ahly, lakini Yanga pia hataki Al Ahly. Sasa ni kipi ambacho kitakachofanyika? Draw itakapokuwa imeachiwa ndipo tutakapoelewa kwamba nini ambacho kitakachofanyika. Lakini kama Mtanzania, lakini pia mwandishi wa habari kutoka hapa Mashwishu TV, nikujuze tu kwamba kwenye vita usiogope wa kupambana naye, awe Mamelodi, awe Al Ahly, awe ASEC, iwe timu yoyote, unapaswa kupambana nayo, kwa sababu Watanzania nao sasa hivi tumepiga hatua sana. Imagine timu mbili, Afrika pekee inatoa timu mbili, ni kitu cha kujivunia sana. Hebu twende tukapambane na nusu fainali, fainali, lakini pia tuishi kuchukua kombe bana. Kombe likija hapa ni heshima kubwa, kileta Yanga basi heshima itakuwa kubwa sana. This is Mashwishu TV, the brand of East Africa. Endelea kuwa pamoja nasi mwanangu, kwa ajili ya kupata kila kile ambacho kinakuwa kinajiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.
Oya, kimazingira ni hapa nyie ndo shega, unajua bwana.
Kila ramani ya mjengo ndo hii.
Ya hapa nyie tiketi.
Boa, mimi naingia ndani. Mimi nachukua kideo, mimi nachota na maisha unajua.
Unaongea sana mwanangu, zama ndani yani. Iweke hapa chini baba.
Ehe, ndugu zangu, kulikoni? Tutakuja kufa bure. Kwa sasa usalama wa nyumba zetu, ofisi zetu pamoja na sehemu zetu za biashara upo mikononi mwa simu za kiganjani kwetu. Kwa huduma tulioletewa na Mashwishu ndo suluhisho, hakuna tena kupata tabu. Mashwishu wanakupa 100% ya usalama wa kukufungia CCTV kamera ambayo unaweza kuunganisha na simu yako ya mkononi. Hapo sasa utajionea kila kitu, na cha ajabu sasa wapo nchi nzima, huduma zao sawasawa na bure na wanakufikia popote ulipo. E bwana, rudisha ndani laptop yangu. Rudisha.
Ndiyo, Mashwishu ndiyo sehemu salama kwa huduma yako. Kwa mawasiliano zaidi tupigie 06 84 18 15 77 au 06 59 13 48 03. Mashwishu ndiyo sehemu salama, usalama wako upo kiganjani mwetu.